Hivyo anamchukuliaje kaka yangu? Mbona anampa mateso hivi kiasi hichi? Hana amani muda wote, ana mawazo, yaani hata haeleweki kisa wao. Sijui nitafanyaje. Bangi mbili, bangi mbili, pumbavu, njoo hapa.
Shangazi.
Shangazi, naomba ukae hapa, kaa hapa. Alafu mimi sio shangazi yako, muda wote nakuita ulikuwa wapi?
Samahani shangazi, sitarudia tena.
Eh. Embu kaa hapa.
Samehe shangazi.
Hakuna cha nisamehe, kwanza sijamalizana na wewe. Muda wote nakuita unatula.
Nisamehe shangazi.
Wewe ndo unafanya kakaangu awe na mawazo. Kwa nini?
Nisamehe shangazi.
Kwa nini?
Samehe.
Mtaondoka hapa?
Ndio tuondoke shangazi. Ndio mwanao, nisamehe kama mimi nimekukosea. Mama akija nitaambia tuondoke katika hii nyumba. Na wewe vile vile utakuja kuzaa, utaona uchungu wa mtoto wako.
Umesemaje? Nitazaa mtoto kama wewe? Puh! Nitoe mate kwenye maziwa yangu. Tena koma. Sitozaa mtoto mwehu kama wewe.
Asante shangazi kama mimi.
Asante hivyo hivyo, lakini sitozaa mwehu kama wewe.
Haya, tutaondoka sisi.
Nyanyuka, nenda.
Haya, kabisa.
Nenda na ndugu yako akija mwambie wote mfungashe muondoke. Sitaki balaa humu ndani.
Aise, haya maisha yameshakuwa magumu sana. Yaani leo nafunga safari naenda kumwomba mwanamke pesa. Ipo siku nitakuja kufikia tu mwafaka wangu. Acha nikajaribu kuomba msaada kwa huyu manzi, si atanielewa, maana manzi mwenyewe naye sio poa. Au vipi baby?
Poa, vipi?
Poa mzima.
Mzima karibu.
Nimekumisi sana. I miss you. Mbona unasemaje?
Jamani baby, nimekumisi.
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Mbona siku hizi umenisusa, hutaki hata kuja kuniona eti?
So mambo tumebana baby, si unajua sina kazi kama hivi nikipata ngoja nikuone. So unapambana mtaani niweze kupata chochote.
Mm. Sawa baby, niambie.
Ah, sawa vitu baby. Kuja kukutembelea hivi. Njaa inauma, sijafanya kazi toka asubuhi kama unavyoona maisha yangu. Kwa hiyo nikasema nipite hata niulize hata hela kidogo nikaweze kutumia. Kwa sababu nipata shilingi 2000 nikanunue chakula na maji ya kunywa ninywe ili nisipumzike baby. Nimekwama, naomba nisaidie. Please. Kwa hivyo baby, naomba nisaidie basi chochote ulichokuwa nacho nikaweze kula. Please, naomba nisaidie mpenzi wangu. Sina popote pa kuomba zaidi yako. Ndio maana nakupendaga wewe.
Usijali kipenzi, utapata tu.
Oh, nimefurahi kusikia hivyo baby. Nakupenda sana mpenzi wangu. So, naomba nisaidie nikale basi chakula.
Na wewe kila siku tu unela na unashindwa hata 2000 kweli, mwanaume mzima ya.
So baby, sina kazi. Unajua maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana nakutegemea wewe.
Huna kazi, pambana mtoto wa kiume.
Tunapambana, unaona kama hivi napita huku napita huku, baada unipata lakini nashindwa nikikosa ndo kama hivi nakuja kula kwako unanisaidia.
Sasa sikia. Hapa mimi nina hela hizi, lakini sio kama ndo nitakupa zote.
Na
Hela za watu za mikoba hizi. Yaani hapa labda itabakia hii.
hata hii nashukuru sana kwa kunisaidia. Naenda kupata chakula, nitakula nitashukuru Mungu.
Ndio sio kufanya mazoea tena.
Au sijali baby, nakupenda sana mpenzi wangu.
Pambana.
Haya, basi nitakie mchana mwema, shinde salama.
Mm.
Haya baby.
Mwanaume mzima kila siku kuja kuniomba hela mimi. Yaani wanaume wengine bwana, shinda hata kutafuta kazi. Kila siku si nisaidie 2000, nisaidie 2000. Hai. Ah, he. Bora nilipokea wanaume hao wanaojielewa wenye hela zao mjini hapa. Hello baby. Poa, niambie baby. Nimekumisi mpenzi, uko wapi? Eh, sasa hivi naweza nikaja hapa. Hamna shida. Sawa, usijali mpenzi, mimi nipo kwa ajili yako. Sawa.
Alafu hili jambo la wife linanichanganya sana akili. Kwa nini ajichukulie maamuzi yeye mwenyewe bila kunishirikisha mimi? Yaani ananibebea mtoto ambaye mimi sina mahusiano naye kabisa. Aliyezaa naye ana kazi gani mpaka mimi niletee huu mzigo hapa nyumbani? Huyu wife mimi ananichanganya kabisa. Wife, wife, nakuomba mara moja.
Naomba ukae. Hivi wife, mimi na wewe tumeongea mambo mangapi katika maisha yangu mimi
Mambo mengi.
na zaidi zaidi ya kujenga maisha mimi na wewe. Mbona hukuwahi kuniambia kwamba una mtoto?
Kwa hiyo mume wangu sasa kanitia hapa ni kwa sababu ya huyo mtoto?
Sio kwa sababu, yani wewe unalionaje? Unaliona kawaida sana.
Sio la kawaida.
Na kwa nini hukuwahi kuniambia kwamba una mtoto? Na unafunga safari kutoka kijijini unakuja hapa na mwanao. Wewe unaamini vipi mimi nimejipanga vipi kuhusu maisha yangu? Yaani nikulee wewe, nimlee mtoto. Haya maisha mimi nayatoa wapi?
Kwamba shida haswa ni kwa sababu ya huyo mtoto.
Yaani sijui kama unanielewa.
Nashindwa kukuelewa kwa sababu yule ni mtoto mdogo.
Sasa mtoto mdogo ulinipa taarifa kwamba unakuja naye hapa Dar es Salaam?
Hapana.
Kwa nini ujichukulie maamuzi wewe mwenyewe? Na maana wewe sasa hivi umeshindwa kuniheshimu kabisa, unajichukulia mwenyewe maamuzi.
Sio kwamba sikuheshimu na kuheshimu sana mume wangu.
Umenikosea sana my love. Ukweli wa kutoka ndani ya moyo wangu umenikosea sana.
Najua kwa nimekosea mume wangu.
Aya, niambie sasa, huyo kimbulu wako unamtoa lini hapa nyumbani? Yaani mimi sitaki kabisa kumuona huyo mtoto. Nisije nikapata kesi nyingine. Simtaki yani kiufupi. Mimi nilikupenda wewe. Japo wahenga wanasema sijui penda boga na walake, sitaki hizo mambo. Nahitaji nikupende wewe kama wewe. Mimba ulishika huko kwa uzembe wako. Mimi hapa nahitaji utulie mimi na wewe. Na kwanza laiti kama ningekuwa najua una mtoto, nisingeweza kuhangaika mimi kutoa gharama zangu zote kukutaka wewe.
Kwa hiyo humtaki mtoto wangu.
Simtaki, nimekwambia unatakiwa umuishe hapa. Sijui umenielewa? Ukitaka mimi na tuishi humu ndani kwa amani, huyu mtoto simtaki kumuona.
Mwanangu mimi siwezi kumpeleka popote. Unitaki mimi na mwana, umtaki mtoto wangu. Basi na mimi tuachane.
Wife, nielewe.
Tuachane maana ile ni damu yangu.
Nisikilize basi kwanza nikwambie.
Tuachane. Kama umeshindwa kunisamehe mimi kwa sababu ya yule mtoto. Basi.
Nimeshakwambia kitu kimoja. Siwezi kukuacha, mimi najua kupenda. Na kitu kingine wife, ungenishirikisha toka mwanzo ili jambo sidhani kama lingekuwa na uzito wa aina yoyote.
Sasa kama unanipenda, kitu gani kinachoharibika kwa sababu ya yule mtoto tu? Kwa nini tusikae chini tukaongea, tukadiscuss kwa sababu ya mtoto?
Ungenieleza toka mwanzo mimi na mtoto, mimi ningejua namna gani ya kuweza kulienda hili jambo.
Sikiliza mume wangu, haya ni mambo ya kawaida.
Usinishike. Nisikilize, Sikiliza basi kwanza, Kaa kwanza basi hapo.
Sikiliza baby.
Hebu niachie basi kwanza, niachie, sitaki.
Tulia. Usinikosee.
Tafadhali, niachie.
Najua nimekukosea mtoto wangu.
Kaa chini. Si unaniheshimu? Haya, kaa chini.
Tegemea nikipata mwanaume, mwanangu atapata furaha. Kumbe sivyo nilivyokuwa nategemea. Mwanangu nitamlea vipi mimi? Nitampataje furaha mtoto wangu? Sasa ndo hamtaki tena, ila mtoto nikapambana na mtoto wangu, sina jinsi. Bangi mbili, njoo mwanangu, kaa hapo.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umekula kweli?
Bado sijala.
Kwa nini hujala?
Shangazi sijui ameenda wapi. Yaani tangu aondoke sijui ameenda wapi. Mimi sielewi.
Kwa hata chai hujanywa?
Chai nimekunywa. Yaani mama toka uondoke, huyu shangazi ananitesa. Yaani ananitesa sana. Yaani ungekuwepo ungeona yale anayotokea mama yako. Yaani mwenyewe usingeamini.
Manake ushangazi ni mbaya, ana ananichosha sana.
Jamani, sijui mtoto kaenda wapi. Nimemwacha hapa tu muda nimeondoka. Na mambo nayasikia huko jamani. Tuzaeni tu wazazi. Yaani mtoto nimemwacha dakika 2 lakini hayupo. Sijui atakuwa ameenda wapi. Yaani kila kitu mimi. Yaani hata nionee huruma mama yake. Ya kwanza. Ayubu, we Ayubu. Ndo nini sasa unakuja bila hata kuitika? Nimekuita muda mrefu hata uitiki. Mtoto sasa hivi umeshakuwa jeuri. Yaani ninachokuambia usikii. Sogea hapa kwanza. Naongeaje huko mbali hivyo? Ulikuwa wapi?
Niko hapo nje.
Ah, ulikuwa nje. Ina maana mimi hujanisikia sauti yote hiyo? Hujanisikia? Aya, hizo taarifa unazopata huko nje zinakuwaje? Sasa hivi umeshakuwa ni mkabaji, umeshakuwa mporaji, umeshakuwa kila kitu kinachohusiana na ujambazi ni wewe. Inakuwaje?
Nilikuwa sio mimi, hizo taarifa nazipata nje, sijui sio za kweli.
Sio za ukweli. Wewe si ndo Ayubu wewe?
Ndio.
Lakini kwa nini unakuwa hivi mwanangu? Unajua kabisa baba yako alikutelekeza, mimi ndo nimekulea. Yaani mimi ndo kila kitu, niheshimu mwanangu. Usiwe hivyo sawa? Ujue kiasi gani nakupenda mwanangu. Nimekuacha tu hapa dakika 2 haupo. Dakika 2 haupo. Ona mlango ulivyouacha. Sitaki uwe hivyo mwanangu, sawa? Usije ukarudia tena, sitaki tena kusikia maneno nje, sawa? Naomba uwe na tabia nzuri mwanangu. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Umeelewa? Aya.
Ni kitu gani kingine shangazi yako amekufanyia?
Haya, kumekucha. Yaani kumekucha. Shachoka. Kwani sasa mnanisema hapa.